Shirika la reli nchini TRC limesema kuwa mabehewa yote yaliyoainishwa kuletwa kwa njia ya treni ya reli ya kisasa SGR yatakuja na kwamba yaliyoanza kuingia nchini ni yale ya safari ndefu. Wiki hii katika mitandao ya kijamii kumekuwa na picha zikionyesha mabehewa yaliyoletwa sio yale yaliyoahidiwa kuletwa nchini kutokana na tofauti ya muonekano wake. Hayo yamesemwa leo Alhamis Novemba 24 mwaka 2022 na Mkurugenzi Mkuu wa TRC Masanja Kadogosa wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea ujenzi wa SGR katika eneo la Kikuyu hapa jijini Dodoma.
Ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sehemu yake ya ukaguzi wa miradi ambayo nafikiri ameanza tangia jana kama siku moja au siku mbili zilizopita. Kwa hiyo mradi mmoja hapo ambao alikuwa ameuweka kuja kukagua ni ujenzi wa standard gauge. Kwa hiyo amekuja hapa makao makuu yetu. Kwa hiyo hili jengo lililo mbele yenu ndio makao makuu ya TRC. Kwa maana makao makuu yetu tutakuwa hapa, tutahamia hapa. Lakini station ile kubwa ndio station kubwa kwa maana ya ujenzi wetu wa kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Sasa kuna mambo mengi ambayo katika taarifa yangu nimezungumza. Moja ya taarifa moja hapo ni kuhusu maendeleo ya ujenzi. Ujenzi kwa ujumla kama tunavyozungumza tumefikia asilimia 90.82. Na ujenzi unaendelea vizuri sana. Changamoto za kawaida zipo lakini tutazitatua, tunaendelea. Lakini ujenzi wa kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tuko asilimia 97.63 na wenyewe tuko hatua za mwisho, sehemu kubwa ya ujenzi umeshaisha. Lakini vile vile tuna kipande cha tatu cha kutoka Makutupora Tabora tuko takriban asilimia 4 sasa hivi. Kipande cha 4 cha kutoka Tabora Isaka mkandarasi yuko tayari site, lakini kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko zaidi ya asilimia 16. Kwa hiyo ndio taarifa. Lakini vile taarifa nyingine ambayo nimempa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni taarifa ya kupokea mabehewa. Mabehewa, kuna mabehewa ambayo tumeagiza muda mrefu na mengine yameanza kuingia tangia jana, mmeona yakishushwa juzi, jana, nafikiri leo na kesho Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, atakuja kuyapokea rasmi. Sasa katika upokeaji wa mabehewa nimejaribu vile kutoa ufafanuzi wa yale ambayo yanaendelea kwenye mtandao, kwa sababu kuna watu wanazungumza mbona mabehewa yaliyoahidiwa ni haya, yanayokuja ni haya. Kitu ambacho nimemhakikisha Waziri Mkuu, mabehewa yote yaliyozungumzwa, kwanza ya chini ni behewa, ya juu ni treni. Kuna treni pale inaitwa EMU, Electrical Multiple Unit. Kwa nini inaitwa Multiple Unit? Ni treni moja lakini inakuwa na unit 8. Kuna zingine zinaweza kaenda mpaka 10 kwa unit 8. Na sisi tumeagiza zaidi ya unit, tumeagiza zaidi ya treni 10 ambazo zina unit 8 8, kwa hiyo tuna unit kama 80 tumeagiza. Sasa nafikiri watu wanachanganya passenger coaches mara nyingi kwa treni yetu ya mwendo, kwa mfano mwendo wa kilomita 160, kwa maana yake kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unaweza kutumia takriban masaa 8. Sasa masaa 8, mtu kuna baadhi ya mabehewa anaweza kuhitaji mtu kuwa na vitanda vya kulala. Sasa kwenye zile treni zile za zile ambazo mnaziona kawaida zinakuwa na siti za kukaa, huwezi kukuta kama kuna vitanda vya kulala. Kwa hiyo mara nyingi zile zinaenda regional to regional. Na hata kama mkiwa mnada mnataka muende mpaka Mwanza kutumia zile treni, unaweza kukuta tunaweka treni kutoka Dar es Salaam inakuja mpaka hapa Dodoma. Kutoka Dodoma mara nyingi utakuta tunabadilisha kwenye treni nyingine. Haiwezi kwenda kwenye masafa yote mpaka mwisho kwa sababu zinakuwa na masaa. Kuna masaa fulani zikienda lazima zifanyiwe matengenezo kama ndege, kwamba zikienda masaa fulani kilomita kadhaa lazima mfanye matengenezo au ziingie kwenye workshop. Kwa hiyo passenger coach ziko comfortable zaidi kwa masafa ya mtu anaweza wakawa na sehemu ya kulala. Kwa mfano first class mtu anaweza kulala, tuna vyakula mle hoteli wanapika vyakula ya. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kueleweshana tu, lakini kwa maana ya zote hizo ambazo umetaja zitakuja, zinakuja zile treni za kwa maana ambazo zinaonekana ambao watu wengi wanataka wanasema nzuri sana. Zitakuja zile na zile za coaches najua zinakuja, na nafikiri kwa watu ambao wana uzoefu, ukienda kwa nchi za wenzetu wanatumia coaches, lakini wanatumia vivyo na zile treni, mara nyingi zinaenda regional to regional. Yeah, kwa hiyo nafikiri hiyo tuwekane sawa hapo. Ukikuta kwa mfano zile EMU zinatumika kwa masafa marefu, Unakuta treni ambazo zinaenda mwendo wa kilomita 360. Kwa hiyo mtu anaweza kaa masaa mawili tu, masaa matatu ameshafika. Lakini unapokuta treni inasafiri masaa 8, masaa 9, watu wengine wanaweza kuhitaji kulala, watu wengine wanaweza kuhitaji kidogo treni ambayo itakuwa much more comfortable kwa ajili ya masafa marefu. Kwa hiyo nafikiri ni ya kueleweshana, lakini all in all vitu vyote ambavyo wanaviona vitakuja vyote. Sasa tumesema vinakuja kwa awamu. Tuna awamu ya kwanza, tuna mabehewa kwa mfano yanakuja mabehewa 59. Yamekuja 14 tu. Kwa hiyo kuna awamu nyingine atakuja nafikiri mwaka kesho mwezi wa 3, kuna mwingine mwezi wa 6, zitaendelea mpaka mwaka 2024. Kuna treni zile ambazo ndio naona watu wengi wanazitaka sana. Nafikiri zile zitaanza kuingia mwezi wa Juni mwaka kesho. Na ile ikiingia tutawaonyesha na wataona tofauti yake. Treni ya mabehewa. By the way, ile wanaoonyesha pale ni treni. Lililo chini yake wanaosema sijui liliahidiwa hili, limekuja hili, ile ni behewa. Ile kule ni treni. Lakini inakuwa na unit mbalimbali. Kwa nafikiri ni swala, unajua mambo haya ni mageni, kwa hiyo tunaeleweshana. Kila mmoja anakuwa na ufundi wake, lakini kama nilivyosema yanakuja. Sasa kuna swali lingine ambalo nimelizungumza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni swala la kusema si mabehewa yamekamatwa, Si yanapigwa mnada. Maana yake mnada utakuwa ni kesho, si Ijumaa kesho. Sasa nimemwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hakuna kitu kama hicho. Na nimesema kwa sababu mbili tu. Mkataba tulio saini ambao wale jamaa walituvuruga vuruga. Na ndio sababu moja hapo wale mabehewa wamechelewa kuja. Tukavunja mkataba nao kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu mkataba wowote au unatoa mwanya kwa kila upande. Yaani ule mkataba ungeweza hata kuvunjwa wao kama sisi tungekiuka masharti. Kwa mfano sharti moja hapo inasema kwamba unatakiwa ulipe, wakishatoa ile advance payment guarantee, unatakiwa mlipe advance payment. Kama hujamlipa anaweza akasema tunavunja mkataba na aka claim damage. Au kama kuna masharti mengine ambayo tunatakiwa sisi kwa mujibu wa mkataba kama taasisi tunatakiwa tuyatimiza, wangeweza kuvunja wao. Kwa hiyo mkataba unatoa mwanya kwa sehemu zote. Lakini sehemu nyingine mkataba unaelezea mnapovunja, kwa mfano client anapovunja mkataba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo nafikiri hilo jambo halina shida yoyote. Na tumevunja mkataba tangia mwezi wa pili. Sasa almost mwaka mzima sasa. Kwa hiyo mambo mengine ya kwenye mtandao nafikiri hayana maana yote ya kujibishana. Lakini ninachosema tu ni kwamba hatuna kesi na mtu yoyote, hatujaitwa mahakama yoyote, na kama nilivyozungumza ni kwamba mkataba ule una sehemu mbili. Ya kwanza, arbitrator. Kwa mfano kama ingekuwa aliziki na yale yaliyotokea, arbitrator yetu ni NCC, National Construction Council ya Tanzania, ndio arbitrator yetu, yani ingeweza kutuunganisha. Cha pili, sheria ya ule mkataba ni sheria ya Tanzania. Kwa kama kuna kesi yote itakuja kufunguliwa, atafungua hapa Tanzania, ambao hajafunguliwa kesi yoyote. Na hao wengine sio kuna sheria si za EU ni kupoteza muda tu, kwa sababu hata wao wakiona mkataba watamwambia njoo nenda kafungue kesi Tanzania kwa mujibu wa mkataba. Kwa mambo mengine haya hayana maana yote, lakini ndio hivyo yanapozungumzwa wananchi wana haki ya kujua kinachoendelea. Kwa nafikiri hayo ndio mambo ambayo ni ya msingi. Tunaendelea na Mheshimiwa Waziri alitoa mtazamo wetu kwamba sasa hivi tuna na program zetu. Tunaendelea na majaribio. Treni yetu sasa hivi inaweza kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Nafikiri mliona waheshimiwa wabunge walipanda treni mpaka Dar es Salaam kutokea hapa kituo chetu. Kwa maana ya njia tumeshaunganisha. Umeme tumeshafikia asilimia zaidi ya 94. Kwa hiyo na yenyewe tunaenda vizuri sana. Tuna imani wakati tunamaliza ujenzi huu na umeme utakuwa umeshapatikana. Tumejipanga kwa maana ya matarajio yetu ni kwamba tutaendelea na majaribio mpaka mwezi wa kwanza, na tuna imani kwamba vitu vyote tutakuwa tumeshafika mpaka mwezi wa kwanza na mwezi wa pili kwa mujibu wa mkataba tuliojiwekea. Lakini vile tunafanya kazi na LATRA kwa sababu LATRA wenyewe wana vitu vyao ambao wanatakiwa wavione vimekamilika kabla hatujaanza. Mojawapo kwa mfano fencing. Fencing lazima ikamilike kabla hatujaanza uendeshaji. Sasa hayo ni matakwa ya kisheria. Kuna vitu vinaitwa, tunafanya kitu kimoja inaitwa, unajua njia yetu kuna wanyama wanapita. Kwa hiyo tutatengeneza maeneo ya mkata pale, kuna kitu kinaitwa elephant fencing. Unajua tembo wanapopita wanapita ovyo ovyo tu. Sasa akikutana tembo na treni ile na mwendo ule inaweza kaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kwa masharti kwa ajili ya usalama Tutajenga elephant fence na tunaanza ndani ya mwezi huu ambayo itachukua kama takriban miezi miwili au mitatu inayokuja mpaka yenyewe fence iishe. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunafanya, tumejiwekea utaratibu, lakini tuna imani mpaka mwezi wa pili vitu vyote vitakuwa vimeshamalizika. Basi Watanzania nafikiri ni hamu kubwa wataona treni yao ikipita. Jambo la msingi hapa, watu wanapouliza unaweza ukalitazama katika macho mawili. La kwanza unaweza kuwa positive, kwa maana kwamba tunachofanya kumbe Watanzania wana pay attention. Ndio maana yake kwamba wakiona kitu ambacho kina yumba yumba hawakumbuki mbona kilikuwa hivi, watu wanafuatilia. Kwa hiyo unaweza ukalitazama katika positive side kwamba watu tunachokifanya wanakithamini na wanafuatilia na wanataka wakione kitu chao, kwa sababu ni cha Watanzania wote, kinasimama. Upande mwingine unaweza ukalitazama katika negative side kwamba pengine kuna watu tu wanataka kuchafua serikali sasa, lakini wajibu wetu kama waziri mkuu alivyotuambia sisi kama taasisi ni kutoa maelezo. Kinapotokea jambo tunaelimisha kwamba hili sio kweli, na kama ni kweli basi tunalifanyeje ili tuweze kunini. Riski katika au riski wanaita viashiria vya hatari katika mradi kama ni kitu cha kawaida. Cha msingi ni kwamba mnachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba hizo vihatarishi havipo, vitakuwepo. Kwa mradi mkubwa wa trilioni 16 na uwezo kusema kila kitu tu kwamba kila siku tunapigia na makofi. Hapana. Cha msingi ni kwamba vinapotokea vihatarishi, sisi ndio kazi yetu. Kukiwepo kama kila kitu hakuna, maana yake atatustahili atakuwepo kwenye hizi kazi. Baada ya kuzungumza, nafikiri nikaribishe maswali kama kuna mahali ambapo sijapazungumza. Karibuni.
Asante.
Yeah.
Nina maswali mawili.
Ndio.
Umesema yale ni yale wanaoonyesha kwamba hayakuja ni mabehewa na sio treni, na zile zinazoonyeshwa juu ni treni, au kuna mabehewa nayo juu mchongoko, ile mchongoko
Sasa juu kwa sababu nafikiri unaikumbuka picha juu ya maana ile ya mchongoko. Sawa sawa. Sawa sawa.
ni treni ambazo zote zitakuja.
Hiyo ni treni. Zote zitakuja.
Sasa ututajie hayo mabehewa ya chini yatakuja mangapi na ya juu treni hizo zitakuwa ngapi?
Ah, okay. Okay. Ya, kwa maana nafikiri usikia waziri mkuu alikuwa anazungumza hapa. Zile zinazokuja South Korea, zitatokea South Korea. Na kampuni inaitwa Sunshine Technology SSRT ndio wanaotengeneza haya makochi 59 yatakuja. Lakini awamu ya kwanza nimeona yamekuja. Lakini kuna treni, kuna electrical locomotive, vichwa vya treni havina sura nzuri sana, na ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema kitu ambacho kinavuta tani ngapi? 10,000. Tani 10,000 ni sawa na malori 500 yenye tani 20 20. Haiwezekani ikawa na sura nzuri kitu kama hiyo. Vile vitakuja, tunatengeneza vichwa kama viko 10 na 17. Of course kuna vingine vitoka 19 jumla. Vile vinatengenezwa na kampuni ya Hyundai, Hyundai Rotem. Hyundai Rotem ni kampuni inayotengeneza mabasi ya Hyundai, magari ya Hyundai. Lakini wana kitengo cha kutengeneza mabehewa na treni za nini za umeme. Kwa ni kampuni mbili. Sasa ile inatengeneza na treni zinazoitwa EMU, hiyo sasa vichwa vya kuchongoka ambao ndio watu wengi wanavitaka vile. Kwa na vile vitakuja, lakini tunavyosema ni kwamba vitakuja kwa awamu. Yes.
Na kuna swala lingine hii endelea katika umeme, tumeambiwa mpaka mwaka 2025 ndio utakuwa stable.
Yeah. Ndio.
Je, hautaathiri uendeshaji wa treni?
Ya, nafikiri unapoona kwa mfano mimi unapokatika ukatiki nchi nzima eh? Unaweza kukuta umekatika Dodoma lakini Mwanza upo. Sisi tunakubaliana hicho? Au unaweza umekatika hapa lakini Dar es Salaam upo. Sisi tuna transmission line ya kwetu. Transmission line ya kwetu. Ile transmission line imeunganishwa na main, imeunganishwa kwenye main grid. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ili si tukose umeme, maana yake nchi nzima itakuwa haina umeme. Na haiwezekani nchi nzima ikawa isiwe na umeme. Kwa sababu ni kwamba umeme umekatika Dar es Salaam lakini Dodoma wanao, au Dodoma labda umekatika Zuzu lakini mjini wanao, sisi tutaendelea kuwa na umeme. Na umeme wetu kama unavyosema kwa hapo mwanzo hatuhitaji umeme mwingi sana. Transmission line yetu ina kV 220, lakini kuna sehemu za kupozea umeme unakuja mpaka kV 25. Ujue train inapoanza kukimbia ina generate umeme na yenyewe ambayo inarudisha kwenye main grid. Yeah. Kwa hiyo sisi swala la umeme si tatizo kubwa, lakini tumechukua tahadhari kwamba inapotokea kwa mfano nchi nzima haina umeme, tuna baadhi ya injini zetu ambazo ni za diesel. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kama kuna train imekwama katikati kule, Ikaenda treni yetu ikavuta ikaja mpaka station inayokuja inayofuatia. Kwa hiyo tumechukua tahadhari, lakini hatutegemei kwamba tutapata shida ya umeme sisi. Yeah.
Mkurugenzi, swali la mwisho.
Ndio.
Niwaambie Watanzania kwamba mwezi wa pili treni inaanza kufanya kazi.
Yeah, kama tulivyojipanga, kwa mfano Mheshimiwa Waziri alivyokuambia, tulivyojipanga. Unajua mipango na matokeo ni tofauti. Lakini tulivyojipanga mpaka sasa hivi, kwa sababu hata vitu vimesha nini, rolling stock zimeshaanza kuingia, tumejipanga mwezi wa pili tunaanza. Lakini hapo katikati kuna shughuli ambazo zinatakiwa ifanyike na kuna certification. Sasa tunapotokea shughuli hazijaisha, maana yake hakuna certification. Lakini dhamira yetu ni kwamba mwezi wa pili tuanze. Yes.
Mheshimiwa, kuna notion kwamba umeme ukikatika, yani labda yani the way ambavyo train inakuwa inatembea, labda kunakuwa na hitilafu kubwa sana, yani notion kwa wananchi ambao sio wazoefu na mambo hayo, labda unaweza kuwapa ufafanuzi gani?
Yeah. Ndio. Ndio. No, treni ziko, unajua treni kwa lugha ya kawaida, treni za umeme au mabehewa ya haya nini yanayotumia umeme ni kama nyumba yanayotembea. Kwa hiyo ina tahadhari zote kwamba umeme ukisha katika haina athari yote kwamba si labda inaweza ikawaka. Kuna vitu vyote, kuna gadgets zote za kufanya kwamba kuna usalama, yaani kwamba umeme ukikatika hautakuwa na madhara yoyote kwa mtu anayetumia treni. Yeah. Ni kama vile tulivyokuwa nyumbani, umeme ukikatika inakuwa hakuna shida.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.